Huko Trans Mara ni kwamba taarifa mpya zinaendelea kujitokeza kutoka Trans Mara ambako mapigano ya kikatili yameziacha familia zikiomboleza, wakazi wakilazimika kuhama makwao. Mwandishi wetu Toby Meso alitembelea kijiji cha Olchopi ambacho kiliathirika zaidi. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuchukua hatua za dharura ili kurejesha hali ya utulivu.
Maumivu kando ya barabara mbovu inayoelekea kijiji cha Ololchopi yanaonekana kwenye nyuso za kila mtu tunayekutana naye. Nyumba zilizotiwa kiberiti, mashamba yaliyoachwa na makazi yaliyotulia yanasimulia hadithi ya hofu na majonzi. Kando ya kijiji hiki kinasimama kilichokuwa nyumba ya familia ya marehemu William Parsimei. William wa umri wa miaka 35 alikuwa mkulima na baba wa watoto sita. Aliuawa Alhamisi asubuhi wiki iliyopita wakati vurugu zilipozuka katika eneo hilo. Mjane wake Naomi Parsimei anarejea kwenye makazi hayo kwa mara ya kwanza tangu shambulizi hilo la kikatili, akijitahidi kuyadhibiti machozi.
Mali yangu ndio iliharibiwa. Sina mzee na sina boma. Mzee wangu aliuliwa kwa sababu ya vita ya shamba. Watu walikuja mpaka nyumbani wakamuua yeye karibu na mlango.
Kaka yake William Joshua Kisera anasema helikopta ilitua katika eneo la karibu la Rotik siku moja kabla ya shambulizi.
Juzi kiongozi mmoja alikuja na ndege akatua hapo Sachangwan. Baada ya dakika 15 tukasikia mayowe ya Kalenjin wakakimbia hadi mlima fulani hapo juu ambayo inajulikana kama Ratiki. Wakapita juu ya mlima wakachoma boma ya fulani ya mzee ambaye anaitwa Maseke. Sasa baada ya hapo tukajiuliza, amani ambayo tulikuwa tunaambiwa amani ndio wamezungumzia iko wapi?
Leo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alitembelea eneo hilo na kuhakikishia wakazi kwamba ulinzi utaimarishwa.
Five guns have already been surrendered. Yeah, one G3, three AK-47 and one homemade gun.
Kwa familia inayoomboleza kama ya Parsimei, haki bado inaonekana iko mbali. Kilichobaki ni majonzi na maswali chungu nzima kwa jamii ambayo imekuwa ikiishi kwa amani kwa muda mrefu. Toby Meso, NTV Jioni, kutoka Trans Mara, kaunti ya Narok.